Hata hajafikia hapo kwenye huo.
Wilaya ya Magarini, kaunti ya Kilifi sasa inaongoza kwa idadi ya watu walioachwa bila makao kufuatia mafuriko. Na hivi ndivyo hali ilivyo. Zaidi ya watu 1000 hawana pa kwenda baada ya mvua kubwa. Mashamba yao nayo yameharibika kufuatia mafuriko baada ya mto Sabaki kuvunja kingo zake. Wakazi wamehamishwa hadi katika maeneo ya mwinuko. Mafuriko hayo yalizidi mwendo usiku wa manane. Wakazi hawakuweza kuokoa chochote. Maeneo ya Dagamra, Galena, Kabelengeni, Mkokwanio, Mandiri na Mzizima yameathirika zaidi.
Kwa wale ambao wako katika eneo ambalo iko hatari ya kuvamia na maji, waanze watoke ili waweze kuokoa maisha yao na watoto wao.
Nako Turkana usafiri umekatizwa. Hakuna kwenda wala kurudi katika eneo la Kawalathe baada ya mto kufurika. Ni mto unaounganisha miji ya Lodwar, Kakuma na Kalokol. Ni hali iliyotatiza wagonjwa wanaoshindwa kwenda hospitali. Vilevile vyakula vinavyosafirishwa kwa mauzo vimeharibika. Usafiri kuelekea Sudan umekatizwa kwani ni barabara inaunganisha Kenya na Sudan Kusini. Wakazi sasa wanataka daraja lijengwe ili wasisumbuke kunapokuwa na mafuriko. Katika maeneo ya Naivasha, wakazi wa Gilgil wanaoishi kwenye kambi za wakimbizi wameachwa bila makao pia. Kwa wakimbizi hao zaidi ya 500 wa ghasia za baada ya uchaguzi, nyumba zao ambazo ni mahema tu sasa hazikaliki tena baada ya mvua inaonyesha kugeuka na kuwa karaha kwao badala ya baraka. Na hii leo ikabidi wakimbizi hao kutoka maeneo Wanaruona, Gema, Vumilia na Kihoto kuhamishwa hadi shule ya msingi ya Mrendu.
Mahema yenye tulipewa imetoboka, maji yote, hata mkienda kwa nyumba sasa maji imejaa kwa manyumba. Sasa sisi tuko na shida na bado tumepitia shida.
Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, mafuriko kote nchini yamewaacha watu 2000 bila makao, huku watu 36 wakipoteza maisha yao. Agnes Penda, KTN Leo.